Gazeti la Uhuru pia kwa upande wa ukurasa wa mbele limeandika miaka miwili ya Rais Samia madarakani, wabunge wakoshwa ukuaji wa demokrasia na diplomasia. Pia wasifu kuimarika kwa utawala bora, huku fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo zikipelekwa kila kona nchini. Si kama unanielewa?
Atafanyaje kama wabunge wamesifia?
Chazi, kila kona nchini, zikipelekwa kila kona nchini.
Fedha za miradi ya maendeleo.
Ehe. Wasisitiza kuendelea kumuunga mkono kuhakikisha taifa linaendelea kuwa moja lenye maendeleo na mshikamano.
Hiyo ni kauli ya wabunge wote wote kwa pamoja, 100% ya bunge wamezamiria hivyo.
Wote. Na, mimi sio mbunge lakini nasoma kilichoandikwa.
Si ndo nimesema, yani hii ni kauli ya wabunge wote, yani wabunge wote 100% wamempongeza Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuheshimiane Zungu. Ndio.
Wabunge wote 100% Zungu ni ngumu kufahamu kwa sababu inabidi wahudhurie wote, wako 393 nadhani, ambao ni nadra sana kuwakuta wote wamehudhuria.
Maana kuna wengine wanachekiwa chekiwa na vioma vya hapa na pale, inawezekana jana hawakuwepo.
Lakini hata wakihudhuria labda 90% watakaopata nafasi ya kuchangia hawatakuwa wote, wanaweza wakawa 20, 25, wanaweza wakawa 10 kwenye mjadala husika. Inaweza ikatumika staili ya kuwahoji, na kama wengi watakuwa wameridhia, basi itahesabika kwamba bunge limeridhia.
Akidi inatosha.
Haitajalisha kwamba kuna Zungu na mwenzake pale nyuma nao walisema sio kwa mbali.
Ala.
Kurasa za magazeti.